Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Amani ya Mungu iwe kwenu watu wote duniani. Kwa mara nyingine, mimi naitwa Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, niko mbele yenu kuwaletea kipindi kinachoelezea ndoto. Ama kwa leo, mada iliyoko mbele yetu ni mada ya kueleza ndoto ya siwa kwa wabunge. Siwa ni ile fimbo ya bunge. Kwa hiyo leo nitaelezeni ndoto ya siwa kwa waheshimiwa wabunge na wagombea wanaotarajia kugombea katika nyanja mbalimbali na wanaotarajia pia kuteuliwa na vyama vyao. Siwa, akiota siwa mtu mmoja katika watu waliowataja, maana yake inaashiria kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, moja kwa moja niende katika lengo la mada hii. Ndoto ya siwa, siwa ya bunge, maana yake ni ile fimbo ya bunge ambayo bunge kabla ya kuanza askari anaibeba kuiweka pale mbele ya spika, na bunge linapokuwa limekwisha kikao chochote, askari anaichukua anarudisha ndani. Ndiyo makusudio siwa ya bunge. Kwa hiyo mbunge ama mgombea ubunge ama mtu yoyote anayetarajia kuteuliwa na chama chake kuwa mgombea, ukiota siwa ya bunge, ukiota umebeba siwa ya bunge, kama wewe ni mgombea na ni kipindi cha uchaguzi, maana yake ni ishara inayoonyesha kwamba utashinda katika kinyang'anyiro cha uchaguzi, iwe mbunge ama mgombea ama unatarajia kuteuliwa na chama chako. Ukiota kwamba umebeba siwa, ina maana kwamba utashinda katika uchaguzi ama utashinda katika uteuzi wa chama chako kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge. Na kama ni mbunge, bado bunge halijaisha, bado wewe ni mbunge, ukaota hivyo kabla ya uchaguzi, basi ni dalili kwamba inaonyesha kipindi kijacho utachaguliwa tena wewe kuwa mbunge kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndoto ya siwa, ukiota umebeba siwa, ni ndoto nzuri kabisa. Na mkiwa kwamba wewe ni mbunge ama mgombea ubunge ama unatarajia kuomba nafasi ya kuteuliwa na chama chako kuwa mgombea ubunge, ukiota siwa imevunjika, ukiota siwa imevunjika, hiyo ni dalili mbaya, ni dalili ya kushindwa kwa mgombea, ni dalili ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Na kama wewe ni mbunge na si wakati wa uchaguzi ukaota kwamba siwa imevunjika, ni dalili kwamba inawezekana wewe utashindwa kurudi bungeni katika kipindi cha pili. Maana yake kwamba inawezekana ikatokea sintofahamu na fitina ambayo itakusababisha wewe watu au chama chako kisikuteue tena kuwa mgombea ubunge katika kipindi kijacho. Na hata kama ukiwa ni mgombea, basi ni dalili ya wewe kwamba utashindwa katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge. Na ukiota wewe mgombea, ukiota siwa inapaa, ukiota siwa ya bunge inapaa, na wewe ni mgombea ubunge kwa wakati wa uchaguzi, ama kama si wakati wa uchaguzi wewe ni mbunge, basi ni dalili ya kwamba utapata mamlaka ya juu katika bunge. Kama wewe ni mbunge umeota siwa inapaa, basi ni dalili utapata mamlaka ya juu katika bunge, kama vile kuteuliwa kuwa naibu spika ama kuteuliwa kuwa spika, ama unaweza ukateuliwa kuwa miongoni mwa wenye viti, mwenyekiti katika wenye viti wa bunge. Ukiota umekaa juu ya siwa alafu siwa ile inapaa. Na ndoto nyingine ni ya kunyang'anywa siwa. Mbunge ama mgombea ubunge ama wewe si mbunge, unatarajia kuteuliwa na chama chako ili ukiwakilishe kugombea katika nafasi ya ubunge. Ukiota umeshika siwa mkononi alafu unanyang'anywa siwa, mtu anakunyang'anya ile siwa, ni ishara ya kushindwa, ni ishara ya kuondolewa cheo, kufukuzwa na chama chako. Utashindwa kama hujaza fomu za kugombea nafasi ya kuteuliwa kwenye chama chako, hautoteuliwa. Na kama wewe ni mbunge ukaota unanyang'anywa siwa, ni dalili ya kufukuzwa katika ubunge kwa namna yoyote ile. Na lakini pia ni dalili ya kukosa heshima katika bunge, na yani mbele ya wabunge wenzako, na kukosa hoja za msingi ambazo zinaweza kukujengea heshima mbele ya vikao vya bunge. Na kama ni spika wa bunge au naibu spika, ni dalili ya wewe kuondoshwa katika madaraka kama utaona kwamba umeshika siwa alafu unanyang'anywa siwa mkononi. Ndoto nyingine ni ndoto ya kukalia siwa. Ndoto ya kukalia siwa ni ndoto nzuri, ni ndoto ambayo inaonyesha ishara nzuri. Kwa mtu ambaye ni mbunge, ni ishara inayokuonyesha kwamba utaendelea kuwa bungeni, utaendelea kuteuliwa na chama chako, utaendelea kuchaguliwa na wananchi, kuendelea kuwakilisha kama mbunge wao. Ikiwa ni wakati wa uchaguzi, ni dalili ya kushinda. Ikiwa uko bungeni ukaota na wakati huo ni mbunge, ni dalili kwamba mara ya pili utateuliwa tena kuwa mgombea na utashinda katika nafasi ya ubunge. Lakini pia ni ishara kama uko bungeni, ni ishara kwamba unaweza ukapata bahati ya kuteuliwa kuwa mmoja wa viongozi katika nyanja mbalimbali katika mamlaka ya bunge. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri, na pia ni ishara inayoonyesha kwamba utakaa katika ubunge kwa muda mrefu. Na kama ni wakati wa kinyang'anyiro, ni dalili ya kushinda. Na kama ni wakati ambao ni wa kura za maoni ambao inapitishwa katika vyama vyenu, basi ni dalili kwamba chama chako kitakuteua wewe uwe mgombea wa ubunge kupitia chama hicho. Ndoto nyingine ni ndoto ya siwa kuwaka moto. Mbunge au mgombea ubunge ama mtu anayetarajia kujaza fomu za maoni za kuteuliwa kura ya maoni katika chama chake kugombea nafasi ya ubunge au nafasi yoyote ile ya kuweza kuongoza katika kuongoza wananchi. Ukiota kwamba siwa inawaka moto, umeota siwa ile fimbo ya bunge, siwa linawaka moto, ni ishara ya fitna, ni ishara ya fitina kubwa kabisa ambayo utakayoipata. Ni ishara ya fitna, tena fitna yenyewe ni fitna ya machawi. Ni dalili kwamba umefanyiwa machawi ili wewe usiweze ushindwe kufikia malengo ambayo uliyoyapanga. Kwa mgombea, ni ishara kwamba mgombea mwenzako ama jamaa zako wa karibu wanakufanyia machawi ili wewe ushindwe kufikia katika malengo uliyoyapanga. Lakini pia ni dalili ya kuhusudiwa na watu wa karibu yako ambao unaoona kama uko nao pamoja, lakini kumbe wanakula kisogo, au watu hawatakusaidia na watatoa mambo yako nje, na baadaye itafikia hatua utashindwa kinyang'anyiro. Lakini pia ni ishara ya kwamba fitina ile itakupelekea wewe mpaka utapishana kauli kwa kiwango kikubwa kabisa na viongozi wa juu, na kitendo hicho kitakuletea tafurani na utapata matatizo katika uongozi wako. Ni ishara pia ya kuugua spika wa bunge, kufitiniwa kwa kiasi cha kushindwa kuongoza vizuri na kadhalika. Kwa hiyo ndoto ya siwa linawaka moto ni ndoto mbaya sana kwa mgombea ubunge, kwa mbunge au kwa mtu yoyote anayetarajia kuteuliwa na chama chake katika nafasi ya ubunge. Ukiona hivyo, tahadhari, kuwa makini, ni dalili mbaya kabisa ambayo umefanyiwa na watu ambao ni wapinzani wako. Kwa haya machache, kama nilivyotangulia kukwambia, mimi kwa jina naitwa Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, na kuomba ungana na mimi tena wiki ijayo katika kipindi hiki cha Ndoto Yako, ili uweze kuelewa ndoto yako na mafanikio yako. Kwa hiyo ungana mimi wiki ijayo. Pia ni kuombe endelea kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kufahamu utatuzi wa ndoto zako, kwa sababu ndoto zina utatuzi wake. Lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya First TV TZ, lakini pia comment na like. Pia usisahau kugusa kitufe cha kengele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.